Kwa majina mimi naitwa Rabisante Hilfio Ulomi, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa maziwa wazazi Mboreni. Chama kilijiongua kutoka ushirika kutoka kikundi cha kina mama cha Marukeni baada ya kuona kwamba kile chama hakiwapi wanaume haki. Kwa hiyo sasa tukaamua kuunda chama chetu ambacho ni cha ushirika wa wazazi Mboreni. Hiki chama hakina ubaguzi wa jinsia. Wanaume kwa wanawake wote wana haki sawa, hasa kwenye uongozi. Sisi tumeanza na kiasi cha lita hizo ambazo mmeona kwamba tumesema tulikuwa tunazalisha. Tumepanuka, tumeweza kununua ili jengo, lakini tumeweza kununua generator hilo, lakini tumeweza, tuna kompyuta, tuna printing machine, tunatengeneza kadi zetu wenyewe, shughuli zetu tunafanya hapa wenyewe, barua na vitu vingine. Lakini mbali na hapo, kutokana na umahiri wa uongozi na usimamizi, tumeweza kwenda mbali, tumenunua jengo la chama ambalo baadaye tutaenda kuliona, ambapo tunategemea kama hata barabara itatupitia tunaweza kuhamia pale. Lakini endapo barabara itatupitia, kama tutakuwa tumeshamaliza jengo, tuna mpango sasa, tuko kwenye mpango wa kuanzisha SACCOS ya wakulima au wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika hilo jengo. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kufungua SACCOS.
Ninaitwa Grace Winifarisi Sila kutoka ushirika wa maziwa Mboreni. Mimi nimeanza huu mradi wa maziwa tangu 1992, 94 ikiwa kule Marukeni. Baadaye kidogo 2014 tukapanuka tukaanzisha kikundi chetu cha maziwa Mboreni ambacho ndio hiki. Mimi kwa kweli tumefaidika sana na hiki na huu mradi. Kwanza tumesomesha watoto, tumejenga nyumba wengine, tumefanya kazi nyingi kutokana na huu mradi wa maziwa. Hadi sasa hivi watoto wetu wengine wako vyuo vikuu, wengine wako makazini, wengine wanasoma kwa ajili ya huu mradi. Changamoto tulizonazo ni mbegu bora za mifugo ambazo hatuna kabisa. Ungekuta tuna maziwa mengi zaidi ya haya anayotajwa, lita ambazo zimetajwa na viongozi wetu, ila ni mbegu hatuna.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Bagaka, ni mtaalamu wa mambo ya maziwa. Mimi ni meneja wa kampuni ya Kilimanjaro Fresh. Ninashughulika na kitengo cha ukusanyaji wa maziwa yanayoenda kiwandani. Katika maziwa yote tunayochukua kiwandani, huwa tunachukua maziwa kwenye sehemu mbili au tatu: kwenye ushirika, kwenye vikundi na pengine mawakala wale wakubwa wanaokusanya maziwa. Kwanza kabla hatujaanza kukusanya maziwa, huwa tunatoa elimu kwa wafugaji, kwa sababu tunahitaji maziwa ambayo yana ubora mzuri wa kuweza kusindika kiwandani. Kwa sababu bidhaa zetu tunazosindika ni bidhaa ambazo zinahitaji maziwa mazuri na maziwa yaliyo na kiwango kizuri, kwa maana kwamba viinilishe vilivyopo kwenye maziwa viweze kuwa na uwiano ili kuweza kuzalisha maziwa ambayo ni mazuri. Kwanza huwa tunachukua maziwa katika wilaya nne, mikoa miwili, wilaya ya Arusha, wilaya ya Arumeru, wilaya ya Hai na Siha. Hapa tulipo, hapa tuko wilaya ya Hai kwenye ushirika wa maziwa wazazi Mboreni. Katika ushirika huu, katika wilaya nzima au katika mkoa mzima, manake mkoa unakaribia vyama vya msingi 22. Chama hichi cha ushirika cha wazazi Mboreni ndio chama imara zaidi kwa sababu maziwa yake ni maziwa mengi. Kwa hivyo tumeshirikiana na wao vizuri kuanzia siku ya kwanza tulioanza kuchukua maziwa. Kwa kila wakati tunakuwa tunatoa elimu, wafugaji wanaendelea kuboresha maziwa. Biashara yetu kwa kweli imekuwa nzuri na inaendelea kuimarika. Kitu ambacho tunafanya kama kampuni zaidi ya kununua maziwa ni kuwaunganisha na watoa huduma wengine. Mfano wale watoa huduma ambao wanatengeneza vyakula vya mifugo. Sasa hivi tunaendelea vizuri kwa mazungumzo ili tuweze kufanya utaratibu mzuri wa kuweza kuwawezesha wao waweze kuwa wanatengeneza vyakula vyao wenyewe, kujichanganyia, sio hata kutengeneza, kuchanganya vyakula vya mifugo. So bila vyakula vya mifugo maziwa hayawezi kuwa bora.
Awamu ya tano ndio ambao awamu imefanyisha kuwezekana kwa ujenzi wa hiki kiwanda chetu cha Kilimanjaro. Na baada ya kiwanda chetu kuwepo, ndo fursa nyingi zimetokeza kwenye mkoa wa Arusha na Kilimanjaro kwa wakulima kupata soko wa uhakika wa maziwa yao. Kama nilivyoelekeza, kwa sasa hivi tunazalisha lita 10,000 ambao bado haitutoshelezi. Na pia karibuni tutaenda Kenya kwa sababu tumeshapata vibali vya kusafirisha maziwa Kenya na tutaanza kupeleka bidhaa zetu za maziwa Kenya. Kwa sasa hivi tuna bidhaa tano ambao tumezizalisha, ambao ni maziwa ya Long Life ambao ni UHT, tuna mtindi aina tofauti, tuna yogurt, tuna samli na karibuni sana tutakuwa na jibini na siagi. Kwa wingi wa maziwa ya kiwanda hichi tunahitaji lita 72,000 kwa siku kuweza kutekeleza na kusafirisha bidhaa zetu kwa nchi za jirani kama Kenya. Lakini pia soko la Tanzania kama Kilimanjaro, tutajitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa inayopatikana kwenye nchi zetu sio za nchi za jirani wala za nje, ili wafugaji wetu wapate faida kwa ajili ya maziwa ambao wao wanazalisha.